Na sasa ni wakati wa habari za biashara. Hamu ya tendo la ndoa kwa mwanadamu au mwanamke ni moja ya hisia za msingi kwa mtu wa kawaida kama ilivyo njaa au usingizi. Kwa ajili ya matatizo mbalimbali yaliyo katika jumuiya, pamoja na kwamba tendo la ndoa ni jambo la msingi kwa wale waliooana, kuna wanaume aidha hawana uwezo wa kulifanya tendo hilo au wana hisia ndogo na nguvu kidogo za kutekeleza tendo hilo. Panapokuwa na changamoto fulani, wajasiriamali huiona changamoto hiyo kama fursa, na fursa hiyo imeonekana kuwanufaisha vijana wanaokanga samaki aina ya pweza katika soko la samaki la kimataifa la Magogoni, baada ya supu ya samaki huyo kuonekana kupendelewa sana na wanaume wa rika zote nchini. Lakini siku za hivi karibuni kitumbua hicho kimeonekana kuingia mchanga, yaani biashara kuharibika, baada ya uvumi kwenye mitandao ya kijamii kudai kwamba wakanga samaki wanaweka dawa za kuongeza nguvu za kiume aina ya Viagra ili kuisisimua miili ya wateja wao. Na huu ndio mtazamo wa baadhi ya wakanga pweza katika soko la Magogoni jijini Dar es Salaam.
Ila pweza kiunadharia kabisa, mdudu huyu pweza ukimla wenyewe mchuzi wake na yeye mwenyewe pweza, kama umemwandaa vizuri, ndio utasema kwamba anaweza kuongeza nguvu za kiume kwa watu wanavyoamini, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa imani, unaona bwana. Lakini pweza ana vitamini vingi, madini ya chuma na vitu vingine kwenye mwili wa binadamu. Sasa watu wengine wasichukulie kwamba eti pweza wanawekwa Viagra sijui, hiyo sio kweli. Ila tu kama watu wanataka kuamini kwamba pweza anaongeza nguvu za kiume, basi wajitahidi kula huyu pweza, waje wapate mdudu pweza.
Hii supu sio kwamba kuna dawa ambayo tunaweka huko kwenye supu. Protini ambazo zinapatikana kwenye pweza mwenyewe. Kitu ambacho tunaweka huko kwenye supu, tunaongeza tu kama unavyoona unakula supu ya ng'ombe. Unaweka ndimu, unaweka pilipili kama unapenda mwenyewe, ni kipendeleo mwenyewe. Lakini supu ya pweza ni kama unavyoona unavyopata protini ya samaki mwingine kama samaki mwingine. Kwa hiyo hakuna kitu chochote cha ziada ambacho tunaweka, labda kusema kwamba kuna nguvu za kiume ambazo zinaongeza. Hapana, ni pweza mwenyewe. Na ndio maana watu wanapenda kumtumia.
Ila tunachotumia yani kwamba tunachukua pweza wale, tunaweka maji kwenye karai, tunachemsha ile supu yake ndio wanakuwa wanatumia, sio kukutia dawa. Yaani kuongeza ladha ni hamna, labda katika ile supu labda wanatia ukwaju ambao wanaitumia, na hapo ukwaju unaona si upo hapa si ambaye ndio wanakamua ndio wanatia ukwaju. Ukwaju kwa sababu hiki kama ni kiungo. Unaona sasa wanautengeneza huu, alafu baadaye ndio wanatia mule kidogo. Yaani kufuata ladha.
Mwenyekiti wa ukanda wa wakanga samaki Sili Peter amesema hakuna ukweli wowote wa wakanga samaki kuweka dawa za kuongeza nguvu, bali wanaweka viungo vya kawaida.
Hilo sio kweli kwa mimi ninavyofahamu kwa uhalisia, kwa sababu mimi nimeshawahi kwenda kuvua na uhalisia wa pweza na ujua, na imani iliyojengeka ni kwamba pweza wale huwa mara nyingi wakiandaliwa, kwa maana ya kuchemshwa, ule mchuzi wake, kwa imani, kwa sababu sija prove, ni kwamba una asili ya kuongeza au unasisimua mwili. Unakuwa na asili ya kuongeza nguvu za kiume. Ndio kitu ambacho nakifahamu, lakini kwa kusema kwamba wanaweka Viagra si kweli.
Ni imani ya wanaume wengi wa pwani na hata kutoka bara ambao huishi ukanda wa pwani siku hizi hupenda supu ya pweza kutokana na wingi wake wa virutubisho ambavyo huamini kuwa vinaongeza nguvu za kiume kwa waliopungukiwa. Baadhi ya vijana waliozungumza na Clouds TV wamedai kwamba mara nyingi wanatumia supu ya pweza ili kusisimua miili, huku wengine wakidai wanatumia kama kiburudisho tu, si kwa ajili ya kuongeza nguvu.
Naweza nikasema ni kweli, lakini sio kwamba insiache kwamba inaongeza nguvu za kiume, kwamba nguvu kama nguvu, sema naona inatia action fulani hivi yani. Ni kweli kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kutumia, naona utofauti wakati ninapokuwa nimetumia pweza ule. Sana sana mchuzi wake ule. Ule mchuzi wake kweli ni kweli kabisa unasaidia vichocheo. Yaani ni zile nani kusaidia vichocheo tu, sio kwamba ile moja kwa moja. Ndio maana unakuta unaweza ukatumia Kwa muda fulani ule ika function baada ya muda fulani ikapotea kabisa.
Supu ya pweza inatumika kama kiburudisho. Unakula ile ni samaki, ni kama samaki wengine, na ile supu ni mchuzi wa yule samaki. Unless otherwise kama kutakuwa kuna vitu vimewekwa kwa maana ya dawa ambazo zitakuwa zinafanya stimulation ya hormone kwa watumiaji. Kwa kawaida, hali ya kawaida haiwezekani fikra ikakupeleka kwamba unywe supu ya pweza ili uweze kufanya tendo la ndoa kwa ufanisi. Isipokuwa kama watu wanataka kufanya tendo la ndoa kwa ufanisi, lazima watii masharti: kunywa maji kwa sana, kufanya mazoezi vizuri, kujiepusha na vyakula vyenye sumu mwilini, ikiwa pia sambamba na kutumia tende. Tende ni kitu kizuri ambacho kitakuwa kinakupelekea msukumo wa damu kufanya kazi kwa wepesi na hivyo kuifungua mirija yote michafu na kukusababishia kuwa katika hali nzuri pindi unapokutana na mwenzako.
Ulaji wa supu ya pweza kwa madai kwamba unaongeza urijali kwa wanaume kumeelezwa kuwa ni dhana potofu inayostahili kupigwa vita kwa kuwa haina uhusiano kati ya urijali wa mwanaume na virutubisho vinavyotolewa na chakula hicho. Tumezungumza kwa njia ya simu na mtaalamu wa masuala ya uzazi Dr. Cuthbert Maendaenda na kutoa ufafanuzi ufuatao.
Swala zima la kuongeza nguvu ya kiume, mimi ningeweza kusema ni dhana potofu, kwamba unaongeza nguvu ya kiume ya kwa ajili ya nini? Kwa sababu masuala ya mahusiano sio masuala yanayotaka nguvu kama ilivyo vita, yalivyo magomvi. Masuala ya mahusiano ni masuala ya maridhiano, na kiwango kikubwa ni masuala ya kisaikolojia. Yaani, nini kimekufanya umpende huyu mwanamke? Nini kimekufanya umpende huyu mwanaume? Ni kwamba ni kisaikolojia umeridhika naye, ndio maana umempenda. Sasa unapotafuta nguvu, kwa sababu nguvu ya kiume tunayo, tuna nguvu ya asili, na hii nguvu ya asili inatokana na vitu vingi. Kilicho kikubwa kinatokana na afya zetu, ambayo inategemea na afya ya mwili kiujumla. Vitu gani tunakula, vyakula tunavyokula vina virutubisho gani?
Dr. Maendaenda pia amesema watu wanaotumia supu ya pweza kwa wingi ni wale wanaopenda kuendekeza michepuko.
Sasa mara nyingi hii dhana, na sio kwamba ipo kwa vijana tu, hata kwa wanaume watu wazima. Imefikia hatua hapa Dar es Salaam, nenda kwenye baa nyingi jioni utakuta chupa za chai ziko pale, utafikiria ni chai au kahawa. Sio chai wala kahawa, ni supu ya pweza, kwa imani kwamba supu ya pweza inaongeza nguvu ya kiume. Sasa kwa vijana wanaangalia kwamba hasa watu wazima wanakula supu ya pweza, basi hii inafanya kazi. Ndio sababu kuja kuanza kupotoka hapo. Wewe una mkeo, unatafuta nguvu ya ziada ya kwa mkeo kusudi iwe nini? Una mpenzi wako wa kudumu, unatafuta nguvu ya ziada. Ndio maana kwa experience yangu mimi, nguvu za ziada watu huzitafuta pale wanapokwenda kwenye michepuko.
Lakini ni nini hasa kinachowafanya vijana wengi wapende kutumia supu hiyo?
Pweza hana madini ambayo anayo yeye peke yake, samaki wengine hawana, na samaki wengine wanayo hayo madini. Sasa inafikia hatua ili watu kuthibitisha kweli supu ya pweza ina nguvu na ili waweze kufanya biashara madukani, dawa za kuongeza nguvu za kiume zipo. Watu wamefikia tu wanachukua hizi dawa sawa na kutia kwenye supu ya pweza. Kwa hiyo wanakuwa wanaamini kwamba ile nguvu imetoka kwenye pweza, kumbe kuna kitu cha ziada kinawekwa sasa hivi ndani ya pweza, ndani ya supu ya pweza, kwa sababu watu wengi wamejenga imani ndani ya supu ya pweza.
Kwa siku za hivi karibuni, vijana wengi wameonekana kuchangamkia matumizi ya dawa za kuongeza nguvu za kiume bila kushauriwa na daktari. Sara Sirayo ni mfanyabiashara wa duka la dawa na hapa anaeleza wateja wake ni akina nani.
Biashara yake inatoka sana, na wanaokuja kuchukua hivi vidonge ni wazee wa umri kuanzia miaka 60 na kuendelea, na wengi ni wanafunzi na vijana. Na hata ukiwaelezea madhara ya hivi vidonge hawakuelewi, huwaga wanatumia tu.
Ni kawaida wanasema sasa nawe unapenda kitu fulani au kitu fulani, basi wako ambao wanapenda hivyo, wengine ambao wamezungumza kwamba kusisimua miili na vitu kama hivyo, lakini si vile ambavyo Watu wanahisi. Mwisho wa Clouds TV biashara. Nikirejea ni wakati wa Clouds TV michezo na burudani.
Umekuwa ukijiuliza utapata wapi watu wenye upendo. Umekuwa ukijiuliza utapata wapi furaha itakayokupunguzia uchovu. Tambua kuwa Clouds TV michezo na burudani ndiye rafiki atakayekuondolea msongo wa mawazo.